Zoezi linaloendelea ni kukabidhi upinde na podo. Leo hii tarehe 9 mwezi wa 5 2021 tunakabidhi zana ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya uwindaji wa wanyamapori, yani uharamia, na pia kuwatambulisha wazee ambao walikuwa kwenye hiyo shughuli wameshaacha.
Ni asubuhi na mapema katika kijiji cha Kihumbwe wakiongozwa na kiongozi wa genge hilo Mzee Joseph Mugishi alimaarufu Chopa. Wazee hao wanatubu makosa yao na kusalimisha zana zao kwa Dr. Ndumbaro kwa ahadi ya kuachana na kazi hiyo.
Hizi zilikuwa ni silaha ambazo zilikuwa zinatumika kama alivyosema mjumbe. Sasa leo tumemaliza. Mimi naitwa Joseph Mugisha Nyaganza, ndio nilikuwa mkuu wa msafara wa wazee wa Kihumbu.
Kwa tunawinda sana, lakini tumekabidhi toka silaha za jadi za baba zetu na babu zetu, tumekabidhi, tumeacha. Tunataka tushirikiane na wanyama, ila mtuchungie wanyama wanatakuja kutuhamisha.
Tumekabidhi waziri silaha hii kwa sababu hata watoto wetu tumewatolea hizi silaha, tumezirudisha huku ili tushirikiane na nyinyi. Siku nyingine tusivuke Ruana tena, watakwenda mikono mitupu.
Tumeshakabidhi vifaa hivi kwa waziri, tumekoma kuwinda, hatutajaribu tena. Tushirikiane nasi ili tujenge maendeleo ya nchi yetu hii, tusaidie Kihumbu. Tuna shida ya hospitali, bwana mganga, marambo na vitu vingine vilivyokuwa vimesemwa.
Dr. Ndumbaro akapongeza hatua iliyofikiwa na wazee hao.
Leo ni siku ya kihistoria, tarehe 9 mwezi wa 5 hapa Kihumbu ni siku ya kihistoria. Wazee mmejitokeza hadharani. Kwanza mmekiri mlikuwa mnafanya ujangili, lakini sasa mmeacha, mmetangaza kuacha na kukabidhi zile silaha kwa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Niwapongezeni sana. Mkuu wa kanda, umeona hao wazee? Wasaidiwe shughuli za uchumi za kufanya, kwa sababu wameacha ujangili, wanataka kufanya uhifadhi endelevu. Mimi niwashukuru sana sana.
Ni baadhi ya wazee hao ambao wamekabidhi silaha zao za jadi ambazo walikuwa wakizitumia katika uhalifu wa ujangili wa wanyamapori katika kijiji hiki ambacho kimepakana na hifadhi ya Serengeti, na hiki ni kijiji cha Kihumbu kilichopo ndani ya wilaya ya Bunda mkoani Mara, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.